Alhamdulillah, tumemaliza ziara ya mwezi kwa Alhabib Muhammad Hassan An-Nadhir mwenye karama, na hii ni huonesha ni katika dalili elimu na kufanya bidii katika haswa kwa maustadhi na wazee wetu ambao kwa hapa tuambia mali haisaidii kitu. Kuna watu mamilionia wametupwa, hakuna anayewakumbuka tena. Ikiwa ataka kukumbukwa wewe, basi fanya mambo kwa ajili ya Allah, na si hoja kuwa una elimu nyingi na nini, lakini lazima uwe na imani na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio inayotizama ndani ya moyo wako. Waweza kuwa uona mtu azungumza sana kwenye mihadhara na watu wakamtaja ule ni msomi, ni msomi, si hoja. Aweza kuwa ni msomi mkubwa, lakini hakuna kitu ndani, ikiwa yeye si mchaji Mungu huwa hana kitu. Tuna wangapi ambao ni wasomi, lakini enda kumwambia kuombe dua haifiki mahali, haifiki mahali. Lakini watizameni wazee kama hawa waliondoka, kama Alhabib Muhammad Hassan An-Nadhiri mwenye karama, wangapi washuhudia dua zake ilikuwa zikiitikiwa, na wazee ambao kwamba wametangulia ambao waitwa wanazuoni walikuwa dua zao zikiitikiwa. Kwa nini sisi hatuitikiwi? Na tumesoma sana, tunajua kuelezea watu Qur'ani, hadithi za Mtume, kuwanasihi watu, lakini kwa nini dua haziitikiwi? Hili lazima tujiulize, ni kwa kuwa hakuna takwa ya Mwenyezi Mungu. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu na tuwe na imani ndani ya nyoyo zetu, kwa kuwa sisi roho zetu ziko safi. Basi angalia, ukiomba tu itakwenda. Usisikie kwa kuwa mpaka uwe na elimu fulani wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu angalia nia yako. Hapa hapa tuna watu ambao kwamba ukiinua mikono Mwenyezi Mungu aitikia. Inshallah sisi tupate baraka zake mzee hapa tulimhudhuria, na inshallah hapa wote tukifanya ziara kila mwezi tutamwambia ndugu yetu Ustaz Shenyalo, inshallah kwa maneno yake mazuri alitupatia makubwa, tuwakusudia wote sisi hapa inshallah. Hii mwenyewe ni sababu ya kunawirisha maziara yote haya yaliyoko hapa, wote ziwafikie thawabu, kila tukifanya na wazo wafikie inshallah. Wa hadha, assalamu.